La kwanza linaelekea ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ilivyo ada. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum.
Serikali kupitia mpango mkakati wa kuwawezesha wananchi wa vijijini hadi iliahidi kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji na mtaa. Je, ni lini fedha hizo zitatolewa? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu.
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga shilingi bilioni 59.5 katika bajeti ya mwaka 2016-2017 chini ya fungu 21 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi vijijini kwa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji na mtaa. Kwa kila kijiji, sorry. Fedha hizo zitatolewa mara baada ya kuidhinishwa na Bunge tukufu na baada ya kukamilisha taratibu mbalimbali zinazolenga kuhakikisha uwepo wa tija katika matumizi ya fedha hizo. B. Kuhusu mpango bora wa elimu ya ujasiriamali kwa wananchi, ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha hizo, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya utaratibu maalum wa utoaji wa fedha hizo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu ya ujasiriamali. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepewa kazi ya kuratibu utekelezaji wa mpango huo.
Mheshimiwa Fratei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni lini sasa serikali itaanza kutoa mikopo hiyo? Na kwa swali la pili, kwa kuwa wananchi wa Manyara au mkoa wa Manyara hasa Mbulu vijijini wako tayari kabisa kwa elimu hiyo ya ujasiriamali, je, Mheshimiwa Waziri anaweza kusema anaweza kuanza na mkoa huo kwa kuwa uko tayari?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Abdallah Possi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu swala la lini fedha hiyo itaanza kugawanywa, lazima tuangalie practical realities. Sasa kwa sababu elimu inahitajika na ahadi hii haikiwa imewekewa time frame, ni vizuri tuelewe kwamba fedha hiyo itatolewa ndani ya kipindi hiki na mapema iwezekanavyo, mara baada ya taratibu zote za kuhakikisha matumizi salama na yenye tija ya kifedha yanakamilika. Kwa hiyo siwezi nikasema exactly ni lini na whether kuanza na mkoa upi, Manyara au mwingine, na hili pia litategemea sana na hali halisi, lakini nampongeza na nawashukuru wananchi wa Manyara kwa kuonyesha utayari katika swala hilo.
Tunahamia ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Wabunge, swali linaulizwa na Mheshimiwa Agostino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe.
Tangu kuanzishwa kwa wilaya ya Mbogwe mwaka 2012, watumishi wa iliyokuwa wilaya ya Bukombe walihamishiwa wilayani Mbogwe, lakini hawajalipwa stahiki zao za posho ya kujikimu pamoja na zile za usumbufu. Nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Augustine Manyanda Maswere, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, idadi ya watumishi waliohamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ni 73 ambao wanadai posho ya kujikimu na usumbufu wa shilingi milioni 164.14. Kati ya madai hayo, fedha ambazo zimelipwa kwa watumishi ni shilingi milioni 15.15 kwa watumishi 18. Hivyo kiasi ambacho watumishi bado wanadai ni shilingi milioni 148.99. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 halmashauri imeomba fedha hizo katika Wizara ya Fedha na Mipango ili kulipa deni hilo kwa watumishi 55 waliobaki. Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kufuatilia hazina fedha hizo ili ziweze kupatikana na kulipwa kwa watumishi wanaodai.
Mheshimiwa Masele, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo Maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, naomba niulize serikali ni lini sasa madai ya hawa watumishi 65 waliosalia yatalipwa? Swali la pili, kwa kuwa posho za kujikimu na usumbufu ni halali ya mtumishi, ni lini sasa serikali itakuwa tayari kuwa inawalipa watumishi inapowahamisha malipo hayo kwa wakati?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Said Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Agosti Manyanda Masere kama ifuatavyo. Ni lini fedha hizi zitalipwa? Nimesema katika jibu langu la msingi ni kwamba ni kweli pale kuna watumishi ambao wamehamia katika hii halmashauri mpya, na katika kuliona hilo sasa tukaona ni vyema sasa hii fedha itengwe katika bajeti ya mwaka wa fedha huu ili mradi watumishi waweze kulipwa. Kwa hiyo ndugu yangu Masere, naomba uwe na subira tu, kwa sababu katika bajeti yetu tulivyopitisha tulizungumza mchakato mkubwa katika swala zima la halmashauri mpya. Kwa hiyo katika hili swala la ujenzi wa miundombinu lazima uende sambamba na malipo ya madeni ya watumishi mbalimbali. Kwa hiyo jambo hili tutaenda kulifanya kwa kadri iwezekanavyo ili mradi watumishi wale wapate utulivu, wafanye kazi yao kwa ubora zaidi. Lakini sasa jinsi gani tutafanya kwamba halmashauri zinapoanzishwa madai ya watumishi yaweze kulipwa kwanza, hili tutaliwekea maanani. Lakini mheshimiwa Bunge, tukumbuke kwamba sasa hivi kuna halmashauri mpya nyingi sana. Na mimi ofisini kwangu pale mpaka sasa hivi nimeandaa matrix form ya kuona halmashauri na wilaya mpya ambazo wabunge mbalimbali wameenda kupeleka maombi ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili kuweza kuanzishwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa tutakuwa na jinsi gani kwamba haya matakwa ya wananchi katika maeneo husika yaweze kufikiwa, lakini hatuwezi kuzuia halmashauri kuanzishwa kwa sababu posho bado hazijapatikana. Nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tumezuia maendeleo ya wananchi katika maeneo husika, lakini hata nyewe wabunge mtakuwa hamtoridhika katika hilo. Kwa hiyo tumechukua ushauri wote, lengo kubwa ni kwamba mipango yote iende sambamba, halmashauri zinapoanzishwa na fedha ziweze kulipwa.